Mlango wa 12 mstari wa 28 hadi 31. Bible nasema Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, sema mitume. Wa pili manabii, sema manabii, na watatu walimu, sema walimu. Alafu mstari unaendelea sema, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wanafasiri? 31 anasema takeni sana karama zilizo kuu. Narudia tena, takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Takeni sana karama zilizo kuu. Leo nataka nikufundishe protokali ya ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu aliyeletwa duniani, mwanadamu anaishi duniani, ana jambo maalum lililomleta. Yaani Mungu alipokuumba alikuwa na mission na wewe. Haujaja duniani, always nasema, haujaja duniani kwa bahati mbaya. Kuna jambo unapaswa kufanya. Ndiyo maana hata leo huko madhabahuni, mtu yeyote anaenda kanisani au anaenda mahali panapoitwa ibada, penye ibada, kuna kitu kinamfanya awepo pale, msukumo fulani ambao unakufanya uwe tofauti na wale ambao hawaendi ibadani. Hata wale nataka nikwambia ambao hawaendi kuabudu, hata wao wana nafasi fulani kwenye maisha yao au roho zao zenye link na ulimwengu wa roho, yani kuhusiana na Mungu aliye hai. Hakuna mtu ambaye ndani yake hakuna kitu kinachoitwa ibada. Kumbuka niliwahi kufundisha mwanadamu ana sehemu tatu: roho, nafsi na mwili. Kwenye roho kuna kitu kinachoitwa ufunuo, ambao Biblia inaita kito cha thamani kwake aliyenacho, kila kigeukapo kinampatia faida. Kipawa kiko ndani ya roho ya mtu. Alafu ndani ya roho ya mtu kuna kitu kinachoitwa ibada, uhusiano kati ya mtu na Mungu, ibada. Alafu cha tatu ni dhamiri. Kwa ndani ya moyo wa mtu kuna mambo matatu makuu: ufunuo ambao kwa tafsiri nyingine naweza sema kipawa, ambayo imeandikwa kwenye Mithali, nadhani Mithali ni Mithali 17:8. Kipawa ni kitu cha thamani. Hakikisha haulali, make sure haulali, maana ukimiss hapa utakuwa umemiss everything. Kwa ukiona mtu analala na kuruhusu mfinye. Bwana asifiwe sana. Kama kuna base nzuri ya wokovu au maisha ya kiroho ni hii ninayokufundisha leo, itakusaidia. Maana watu wengi wameingia kwenye utata. Mimi nimeokoka lakini sijui nimeitwa kufanya nini. Baada ya wokovu ambao ni bure kwa kila mtu, ndani ya wokovu nilizungumza hata kwenye kongamano, kuna package ambayo kuipata ni gharama, inahitaji process. Ndio maana Bible inazungumza hapa vizuri kwamba Mungu ameweka wengine katika kanisa. Kanisa, usiangalie jengo, kanisa ni mwili wa Kristo. Kwamba kwenye kanisa, pamoja kwamba kuna huduma tano kubwa za kiroho, lakini katika zile tano kuna tatu kubwa: mitume, manabii na walimu, ambao ndio wanalifanya kanisa liweze kukua. Unapokuwa chini ya viongozi wa namna hii, lazima ukue kiroho, na ni desturi ya Mungu au ni kusudio la Mungu kwamba kila mtu anayetaka kuurithi ufalme wa Mungu awe amekuwa na kulelewa vizuri kiroho. Unapolelewa vizuri kiroho, unajitambua kwamba wewe ni nani na umekuja kufanya nini duniani na unapaswa kufanya nini kwenye nafasi ipi, ili uweze kubarikiwa au kuona manufaa ya uwepo wako duniani. Pamoja kwamba unakemea mapepo, unakimbizana na wachawi, changamoto za maisha, Kwenye uchumi, kwenye afya, lakini hayo si kitu. Kuna kitu special ambacho unapaswa kukijua ndani yako. Jijue wewe ni nani hapa duniani. Once ukijua kwamba wewe ni nani, mengine yote yatapiga magoti chini yako. Unless umejua kwamba wewe ni nani, ndio unaweza ukabarikiwa na kufanya mambo ya maana duniani. Siri tano za kukua kiroho au kuchochea kile kilicho ndani yako. Narudia tena, haujaja duniani kwa bahati mbaya. Na hata kama leo unafanya biashara, katika ufalme wa Mungu una sehemu. Biashara ni mambo ya kawaida, lakini kwenye ufalme wa Mungu, kazi ya Bwana, kuna kitu unapaswa kufanya. Kabla hujakifanya, jitambue kwanza, who are you? Kwa hiyo pointi ya kwanza katika hili jambo ninalokufundisha leo la kukua au kukuza kilicho ndani yako, gundua kwanza ndani yako umebeba kitu gani. Mwana wa Mungu, pengine umeokoka au hujaokoka, unajiita Mkristo. Wewe kama Mkristo, ndani yako una nini kwa ajili ya Mungu? Uliwahi kujiuliza? Ndio unakuja kwenye maombi, kuja kwenye maombi kwenda kanisani, hiyo ni mambo ya kawaida kabisa, lakini ndani yako una nini? Pastor, nataka kujua mimi ni prophet, mimi ni apostle, mimi ni mwinjilisti au ni mchungaji? Watu wanafikiri ukiitwa apostle au mchungaji lazima uwe na kanisa. Kanisa la Daudi lilikuwa wapi? Kama ingekuwa kuitwa mchungaji lazima uchunge watu. Daudi alichunga kondoo, na baada ya kutoka hapo kuchunga watu alienda kwenye kiti cha ufalme moja kwa moja. Kwenye kiti cha ufalme kuna kanisa. Na kuuliza, ukiwa mfalme unachunga kanisa? Kwa nini alipitia kuchunga kondoo kabla hajakaa kwenye ufalme? That means hatima ya Daudi ilikuwa ni ufalme. Kwa pamoja kwamba anachunga kondoo, lakini aliitwa kuwa mfalme. Sio kama naeleweka? Kwa hiyo tambua kwanza kilicho ndani yako. Kwa mfano, unapokuja kanisani au unapoenda kujidhihirisha kwenye maombi au kwenye madhabahu, ndani yako unakuwa na msukumo gani? Kuabudu sana, kuomba sana, kutoa sana, ama ni nini ambacho kina kufurukuta ndani yako unapokuwa kwenye uwepo wa Bwana? Kuna watu wanasema nilipookoka nilikuwa ninaona, lakini sasa hivi sioni tena. Nilikuwa naota ndoto sana, sasa hivi sioti tena. Mtu mmoja akaniuliza, nitajuaje kwamba Mungu ameniacha au nimepungukiwa na nguvu za Mungu kwenye maisha yangu? Kwamba leo hii nilikuwa natembea na Mungu, lakini sasa hivi Mungu hayupo tena. Nikasema Mungu hajawahi kumwacha mtu, ila dhambi inaweza kukutenga na uso wa Bwana. Only dhambi inaweza ikakutenga na uwepo wa Bwana. Ndio maana unapokuja kwenye mambo unapaswa kuomba rehema na toba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, inakufanya wewe uwe mtakatifu unapoenda mbele za Bwana. Na toba na rehema ni ya kuondoa vitu vilivyokaa ndani yako. Kati ya vitu vinavyoharibu ibada ya mtu ni pale moyo wako unakuwa umejaa vitu vingi. Ndio maana Bible anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Jitakaseni, jiosheni, jitakaseni, manake ondoa vitu moyoni. Kuna mtu anakaa anaabudu lakini moyo wake umejaa maumivu mengi. Kichaga anasema manzohora. No de manzohora hafoifumba. Yaani una vitu vingi vimekaa wageni. Kwanza zamani sema Yesu amezaliwa, ondoa wageni moyoni mwako ili Yesu aingie. Sasa ukitaka kufanikiwa unapoenda kwenye uwepo wa Bwana, jambo la kwanza hakikisha moyo wako hauna chochote.
Kitakachokuondoa kwenye uwepo wa Bwana, kanuni ya kwanza ya kiroho, make sure hauna stress, na kama una stress bora uabudu. Ndio siri ya worship. Ukaimba nyimbo zinazokufanya moyo wako ufunguke mbele za Bwana. Si kama naeleweka? Ndio maana hii kitu kinachoitwa kusifu na kuabudu. Unaposifu, unapoabudu, moyo unafunguka, unaachia manzohora ili Mungu apate nafasi ya kuingia ndani yako. Na ukiona mtu anaenda kwenye ibada haimbi, haongei, huyo mtu anahitaji deliverance. Kati ya maeneo ambayo ni salama sana kwenye uwepo, kwenye maisha haya ya dunia hii ni kwenye madhabahu ya Mungu, kanisani. Nitakufundisha kitu kitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa kwenye uwepo wa Bwana ni eneo salama sana la roho yako. Kwa unapoenda kwenye uwepo wa Bwana, jifunze kuondoa, mwambie mwenzio manzohora. Mwambie tena manzohora. Maana moyo uliochangamka ni dawa. Bwana asifiwe sana. Unanielewa ninachoongea? Kama unajua ndani yako kwamba wewe ni mtoaji unapoenda madhabahuni, wewe unasimamia usafi unapoenda madhabahuni, wewe unajisikia kuwahubiria watu Injili, namna gani kipawa chako cha uimbaji au karama na huduma uliopewa ndani yako iweze kukua? Jitambue kwanza, who are you?